Kwingineko, Serikali Kuu inasema kuwa utoaji wa huduma katika hospitali za umma nchini umeimarika pakubwa ikilinganishwa na hapo awali. Msemaji wa serikali Daktari Isaac Mwaura anasema hii ni kutokana na juhudi za serikali kukumbatia teknolojia ya kisasa.
Dakta Mwaura aliyesema haya alipofanya ziara na waandishi wa habari katika eneo la Konza, kituo cha kiteknolojia kitakachohakikisha serikali inafikia ruwaza ya mwaka 2030.
Digital technologies and innovations have played a significant role in improving health outcomes in Kenya by improving efficiency, cost saving, and transparency, and also time saving effectiveness to provide the highest attainable standards of health as required by law. The government has therefore employed information and communication technology to better such services and delivery to Kenyans. Part of the challenges associated with paper-based systems include the cost of storage and retrieval of voluminous files, duplication of records, misplacement of records, misdiagnosis, and corruption incidences.
Serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikisisitiza kubuni nafasi za kidijitali kwa vijana, na kwenye ziara hiyo Mwaura alizungumzia mikakati mbalimbali ya serikali akiweka wazi hatua walizopiga kuafikia hilo.
And also, the government has been able to train 390,968 youth on digital skills through the Jitume and Ajira programs in 2023-2024, increasing the number from 120,000 in 2022. And also, 119,462 youth have been connected to online jobs.
Kadhalika, msemaji huyo wa serikali amesema wapo mbioni kuona kuwa kila boma linaunganishwa na mfumo wa umeme kwenye mpango wa umeme mashinani maarufu kama Last Mile.
That is of importance to members of the press.
Kituo cha Konza Technopolis kinapatikana katika kaunti ya Machakos kikiwa kwenye ardhi yenye ukubwa wa ekari 5,000. Anthony Nyongesa, Tandao TV, Nairobi.